نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni wasia ambao mnastahili kuihusia nafsi yenu mwanzo. Hapana pahala pengine pa kuhusiana ila katika sehemu ya kumcha Allahu jalla jalaluhu. Ndipo pahala ambapo binadamu walitakiwa kila wiki, bali kila mara wao wanapeana wasia huo wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kila mara atakiwa mtu apewe, kwa sababu akisha aondoka mtu katika maeneo haya, ni kwamba kinachokuandama katika kaburi lake ni moto au ni pepo. Kwa hivyo Mola wetu ametutaka tuhusiane katika jambo hilo la kumwogopa yeye, pasina kutaka sifa kwa yoyote katika viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina kuonyesha mikogo yoyote kwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye hataki kabisa kabisa katika ibada zake mikogo, wala hataki kwamba labda pengine mpaka taifa fulani likubali kwa mja wake huyo, halafu ndo atajulikana kwamba huyu ni katika aqrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale ambao wako karibu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mambo hayo. Dhalika lianna Allah la yanzuru ila taifatin muayyana, yamekuwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu hatazami kwenye kundi maalum, anachotizama katika moyo wa mtu ameweka itikadi gani. Yawezekana nje kabisa kwa mtu mzuri, lakini moyoni ukawa uko vingine kabisa kabisa. Kwa hivyo nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo fulani wala fulani wala fulani mpaka atoe tamko yeye. Hapo nataka kuna nafasi ya watu kumwogopa Mwenyezi Mungu wafanye. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala hataki kabisa kabisa mambo ya mtu kujionyesha kwamba mpaka watu fulani wakubali. Hakuna kabisa kabisa mambo hayo. Na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala takhafuna lawmata laimin, wala katika wasia huo wakati Mola wako unapomwogopa yeye, usiogope nani atasema, atatoa lawama. Hapana. Qul amantu billahi, sema Muhammad, na hata watakaokuja kuipitia Qur'ani wawe na manhaji hiyo. Uepuke masimama mimi hakika nimemwamini Allah Mola wangu, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika jambo hilo, pasina kumwangalia fulani wala fulani, mpaka atoe tamko, mpaka aridhike, mpaka afurahi. Na kuhusiana katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasia huu unatakiwa kuhusiana sasa mwanzo leo hii insha Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma salatu safar. Ni swala ambayo mtu anapokuwa na safari zake, kwa lugha nyingine salatu al-a'dhar, swala za watu ambao watakuwa na sababu fulani, watakuwa na matatizo yanayokuta wao. Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan, kawaida aliyokuwa nayo hana kabisa kabisa ya kwamba lazima nafsi hiyo ifanye kwa kuwa nimeteremsha, nimeweka utaratibu wa ibada yangu, hata kama kutatokea mazingira gani, mja anatakiwa afanye katika hali hiyo mnaeleza. Hapana, la yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hailazimishi kabisa nafsi illa wusaha, isipokuwa ile nafasi iliyokuwa nayo nafsi hiyo na nafasi wake ndio Mwenyezi Mungu anaelekeza huko ifanye ibada. Bali katika upande mwingine amesema fattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza majukumu aliyokabidhi nyinyi, mastata'tum, kwa hali na njia na taratibu ambazo nyinyi mnaweza. Kwa hivyo iwapo mtu atakuwa na safari zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwekea utaratibu maalum. Ikiwa umefika wakati wa ibada, anatakiwa yeye kuna mambo ambayo atafanya, wakati mwingine mambo anafanya kwa hakika. Basi utaratibu uliopo, iwapo mtu atakuwa na safari, wa hana waktu salati, na ule wakati wa kusali ushaingia sasa, alaihi, ni juu yake mtu huyo an yuqassira, apunguze kabisa kabisa ibada yake ya swala. Sheikh Shawkani anasema yajibu alqassu, ni wajibu kabisa kabisa mtu kufupisha au kupunguza, ala man kharaja min baladihi, kwa mtu ambaye ametoka katika mji wake anakwenda katika mji mwingine kwa ajili ya safari maalum, qasidan, mwenyewe akiwa amekusudia kabisa kabisa, lisafari, kwa ajili ya safari maalum. Basi mtu huyu Sheikh Shawkani anasema imekuwa ni wajibu kwake anukasira, apunguze kabisa kabisa baadhi ya swala, wa in kana duna baidin, hata kama safari hiyo si masafa ya mbali, kinachozingatiwa kwamba hakika ni ile safari wala sio wakati. Kinachozingatiwa ni ile maeneo anakwenda na wala sio ule muda wenyewe, hapana. Wa idha qama bibaladin, na atakapokaa katika mji fulani mtu huyo ambaye msafiri, mutaraddidan, mwenye akiwa hana uhakika kabisa kabisa, ana wasiwasi wa kukaa pale mjini au wa kuondoka, hajakuwa kabisa na uhakika, ila 20 yawman, akakaa mpaka muda wa siku 20. Wa idha azama, na atakapoazimia ala iqamati arba'in, juu ya kukaa kwa muda wa siku 4, atamma baada, atatimiza baada ya siku hizo 4. Wa idha Wa idha qama biladi, atakapokaa mtu katika mji fulani, mutaraddidan, huku akiwa na wasiwasi kabisa kabisa kwamba yeye ataondoka siku gani, hajui kabisa, ana wasiwasi, hajakuwa na uhakika maalum, pengine labda amekwenda Morogoro, amekwenda wapi, hajajua yeye ataondoka siku gani pale pahala. Kasara, ataendelea kabisa kabisa kupunguza ibada za sala ila 20 yawman, mpaka tafikia siku 20. Tofauti na yule ambaye ameazimia kabisa kabisa kukaa katika mji fulani. Wa idha azama ala iqamati arba'in, na atakapoazimia msafiri kukaa kwa muda wa siku 4, amekusudia kukaa pale, huyu kwa hakika baadaha yutimu, baada ya kumalizika siku 4 hizo, itabidi yeye alazimike kutimiza kama alikuwa anaswali rakaa mbili mbili adhuhuri. Itabidi baada ya kumalizika siku 4 hizo yeye aswali rakaa ngapi? Atamma baadaha, atatimiza baada ya siku 4 hizo. Walahu, na pia inamsaidia yeye aljamu kuweza kuzikusanya swala hizo ya dhuhuri, akaikusanya pamoja na alasiri, takdiman, kwa ajili ya kutanguliza kabisa kabisa swala ya asiri akaiswali katika wakati wa dhuhuri ule, wa takhiran, na pia kuchelewesha, anaweza kufanya hivyo swala ya dhuhuri akaiswali katika wakati wa asiri, akaichelewesha swala ya dhuhuri biadhani, kwa kutoa adhana kabisa kabisa mtu, wa iqamataini, na akatoa iqama mbili, kwa sababu anaswali swala mbili, atatoa iqama mbili. Wayabdau lmusafiru alqasra, na ataanza kabisa kabisa msafiri kuanza kupunguza. Waljamu kukusanya idha faraka, wakati ule ambapo yeye ataanza kuacha kabisa amira qaryatihi, yale majengo ya mji wake, akishaona kwamba sasa tayari nishaanza kuiacha majengo ya mji wangu, majengo ya mtaa wangu, innahu yuqassiru waljam, yeye ataanza kupunguza wakati ule, ataanza kuchanganya kabisa ibada zake za sala. Wala hadda, na wala hakuna mpaka maalum lilmasafati uliozungumzwa kwamba mpaka afikie masafa maalum kabisa kabisa, ndiyo yajibu alaihi an yuqassira wa an yujamma, ni wajibu kwake kwa masafa hayo kuweza kupunguza na kuweza kabisa kabisa kukusanya ibada hizo za swala fi safari, katika safari hiyo. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo mambo yalivyo kabisa, yarji'u au yurja'u dhalika, litarejeshwa jambo hilo la masafa, kwamba mpaka masafa gani watu waanze kupunguza. Innama yurja'u dhalika, hakika si vinginevyo litarejeshwa jambo hilo ila al-urfi, kwenda urfu ya watu, kawaida yao watu mpaka anapofika masafa fulani ndio anajulikana kwamba huyu anaenda safari. Hakuna hata maalum uliokuja kuzungumzia katika sheria mpaka ya masafa kiasi kadhaa. Innama dhalika yurja'u ila al-urf, hakika jambo hilo litarejeshwa kwenye urfu ya watu, kawaida yao mtaani pale anapokuwa na safari, safari yenye kilomita ngapi ndio inajulikana kwamba hii ni safari, na mtu kwenda sehemu inajulikana kwamba hii sio safari. Kwa hiyo wao watu katika urfu yao ndicho ambacho kinazingatiwa. Famata safara, kwa muda wote ambao msafiri atasafiri, walam yanwi liqamata almutlaq, na wala hakunuia kabisa kukaa pamoja kwa moja katika ile sehemu ambayo kwenda yeye, fahuwa musafirun, huyo anajulikana kwamba yeye msafiri. Tantaliqu alayhi, zitaambatana na mtu huyo ahkama safari, zile hukumu za msafiri atakuwa juu kabisa kupunguza. Hata yauda, ataendelea kabisa kabisa kupunguza mpaka arejee ila baladihi, kwenye mji wake. Walakinahu, lakini msafiri huyo, idha salla khalfa muqimin, pindipo labda akaingia sehemu akaswali Ambaye mkazi wa pale mtaani atamma, huyu yeye atatimiza kabisa kabisa swala yake hiyo. Wa idha salla muqimun, na hata yule ambaye mkazi wa mji atakaposwali khalfa musafiri, nyuma ya mtu ambaye ni msafiri, wengine wameingia msikitini watu wasafiri wanasali jamaa pamoja, akatoka mwenyeji akaunga safu ya nyuma, fasunnatu linalokubalika linalozingatiwa, fasunnatu kilichokuwa taratibu kabisa katika maneno ya Mtume, manhaji nubuwa, ule utaratibu wa Mtume, an yukassira almusafiru, yule msafiri anatakiwa yeye kupunguza kabisa, walmuqimu, na yule ambaye yuko pale mtaani, alaihi itmamu, ni juu yake itamlazimu atimize sala yake hiyo baada salami, baada tu ya kutoa salamu yule ambaye msafiri. Mambo haya hakika wanaweza watu wakienda mashamba kule wakaswali sala ya safari wageni kabisa, pengine wameenda kule kwa ajili ya dawa fulani, wameenda kule muhadhara kule, pengine kwa mji mzima kabisa, wakaswali dhuhuri pale takdiman wa taakhira, wakaswali magharibi na isha pamoja kabisa. Jambo hilo kwa hakika linakuwa geni kabisa na huenda likazua fujo msikitini. Na acha haya kwa sababu tunazungumza, kwa sababu tushayaona kweli fujo kabisa kabisa linatokezea ndani ya msikiti, watu kuto kufuatilia kabisa kabisa katika mambo ya sheria ya dini. Wanaonekana wameleta kimoja, wameonekana wameleta jambo jipya katika mambo ya dini, watu hawazoea kabisa. Innama bada hadha dinu ghariban, yamekuwa kwa sababu dini hii tangu ilipoanza ilianza kwa mgeni, wa sayakunu ghariba kama badaa, itarudi haijulikani kabisa kwa viumbe wengi, kama ilipoanza itarudi kwa muumba wake haijulikani. Watu hawana habari kabisa kufuatilia mambo haya, lakini njoo kabisa kabisa ni rasmi itolewe habari timu ya mpira fulani na fulani leo hii wataingia uwanjani. Tembea barabarani uone jinsi ya maduka yaliyochimbia imeshikwa na watu. Tembea kwa maskani uone jinsi ya watu waliozoka, hata unasoma unapita watu hawana habari nao, nafika mpaka saa 7 tu, lakini katika mambo ya dini mtu hana habari nayo. Likitolewa katika jambo la dini halikuzoeleka mtaani, linaonekana ni jipya na watu wale wamefanyika magharibi, wameleta kitu kipya katika mambo ya dini. Tayib, basi msafiri atakaposwali nyuma ya mtu ambaye mukimu kabisa, anaishi mtaani, sio msafiri huyu, yeye atamba atatimiza swala pamoja na ambaye mwenyeji wake. Wa idha salla muqimun, na mwenyeji kabisa atakaposwali khalfa musafiri, nyuma ya mtu ambaye msafiri, asiogope kabisa msafiri kwamba labda pengine hapa atasema tafanyaje. Fasunnatu, kwa sababu kilichokuwa cha utaratibu kabisa, sunna ya Mtume, an yuqasira almusafiru, msafiri anatakiwa punguze, wala asiwe tabu kabisa kabisa, afuate maneno ya Mtume, walmuqimu alayhi al-itimamu ba'da salami, na mwenyeji akisha kwa salamu kama anaswali nyuma mtu ambaye msafiri, yeye itamwajibikia inuke kabisa kutimiza rakaa zake baada ya kutoa salamu ya msafiri. Wa sunnatu kama na maneno ya Mtume vile vile, idha salla almusafiru bilmuqimina, atakaposwalisha msafiri kuwaswalisha wenyeji, wamempa aswalishe mathalan fi baladihim, katika mji wao, an yusalli bihim, mwenendo wa Mtume ulivyo, wachilia mbali kanuni za watu, mila za watu, ule mwenendo wa Mtume ulivyo, ambaye ursila ila nnasi kafatan, ametumwa kabisa kabisa kwa watu wote, liyubayina ma nuzila ilayhim, ili awabainishie yale yaliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wao, walaallahum yahtadun, na ili wapate mwelekeo uliokuwa mzuri. Utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla almusafiru bilmuqimina, atakapowasalisha Wasafiri wenyeji fi baladihim, katika mji wao, an yusalli bihim, utaratibu uliopo ni kuwasalisha wao rakaataini, rakaa mbili, ikiwa ni sala ya dhuhuri awasalishe rakaa mbili. Thumma, kisha baada ya hapo, yaqulu, akasema atimu salatakum, timizeni swala yenu hiyo, fa inna qaumun musafarun, kwa sababu sisi ni watu ambao wasafiri, timizeni. Basi akitoka mmoja pale akamilisha ibada yetu swala wale ambao ni wenyeji kabisa. Walmughtarib an baladi, na yule mtu ambaye ni mgeni katika mji wake, imma an yanwiya iqama, ima katika ule ugeni wake anuie kabisa, akusudie katika moyo wake kwamba hapa mimi natimiza kabisa swala zangu, nanuia kabisa kabisa kukaa katika mji huu, fi baladi lghurbati, katika mji ambao ni mgeni kabisa, katika mji wa kigeni, kama kama wafanya kazi, watujari, na wafanya biashara, almuqimina litijarati, ambao wamekwenda pale kwa ajili ya kufanya biashara, walamalu, na kufanya kazi. Fahaulai, watu wa namna kama hii, si kwamba kila mmoja anakwenda Ulaya pengine kukaa 60, 40, 50 mwezi, halafu akachukua maksudio mengine kabisa hapa tu, lakini kabisa almughtarib an baladi, yule mtu ambaye alikuwa mgeni, imma yeye an yanwiya iqamata, akusudie katika moyo wake kukaa pale fi baladi lghurbati, katika mji wa kigeni, kalumali, kama wafanyakazi, watujari almuqimina litijarati, na hata wafanya biashara ambao wanakaa pale kwa ajili ya kununua bidhaa zao, walamal, na kukaa pale mtu akwenda kufanya kazi. Fahaulai, watu hao kwa hakika fi hukmi lmuqimina, watapewa hukumu ya mtu ambaye anaishi pale. Wa innawa, na ikiwa atanuia kabisa katika moyo wake iqamati, atanuia iqamata, atanuia kabisa kukaa pale, ligharadhin muayyanin, lakini nakaa hapa mimi kwa lengo maalum, si kwamba labda kuna malengo mengine, muqayyad, lengo hilo limefungwa bizamani, limefungwa kwa wakati maalum, lakinahu amefungwa wakati maalum, mimi hapa nitakaa kwa muda fulani, pengine miezi miwili, pengine mitatu, siku 40, siku 20, lakinahu, lakini yeye katika kuweka huko maksudi yake, la ya'lamu, hajui mata, hajui kabisa wakati gani tantahi muhimmatuhu, utamalizika hii kazi yake au muda wake au jukumu lake hili litamalizika wakati gani, hajui kabisa. Wa mata intaha, na kwa muda wote ambapo litamalizika jukumu lake au kazi yake, jambo lake, ada ila watanihi, atarejea katika mji wake, kalqadimi limuhimmati, kama yule ambaye amekwenda pahala kwa ajili ya kazi maalum, tataallaqu biamali, ambayo linafungamana na kazi yake, au tijaratihi, au biashara yake, au ilajihi, au kutibiwa kwake kabisa, lakini hajui matibabu yatamalizika lini, hajui mzigo ataupata lini. Wakati wote anataka kuupata yeye atarudi mjini, atarudi nyumbani kwake au mjini kwake, hajui kazi yake ile ataipata lini. Fahaulai, watu wa namna kama hii, fi hukmi lmusafirina, watawekwa katika hukumu ya watu ambao wasafiri, kwa sababu la yaalamuna mata intihaa muhimmati, hawajui kabisa kumalizika kazi yao ni lini, hawajui kabisa. Kwa hivyo watajengewa kabisa, watawekewa hukumu ya kwamba hawa ni wasafiri kabisa. Kwa hiyo itawajibikia kabisa wao kupunguza katika mambo ya ibada ya sala. Wa in tala muddatu intidharihim, hata kama utaepuka ule muda kusubiri kwao, wa innama ligharadin khasi, Na kama atanuia msafiri kwa lengo maalum muqayyad bizamani, iliyofungwa kwenye muda maalum, wa mata intaha, na wakati wowote kabisa anataka kutimia lengo lake, aada ila watanihi, akarudi nchini kwake, kama mtu ambaye labda pengine yadrusu fi baladi lghurbati, anasoma kabisa katika nchi za kigeni. Fahadha, mtu wa aina kama hii, fi hukmi lmuqimi, atapewa hukumu ya mtu ambaye anaishi pale, liannahu, kwa sababu yeye istajara, amefanya kama namna fulani ya kibiashara, wanawa iqamata, na amekusudia kabisa kukaa pale. Tayib, kwa hivyo wa idha qama bibaladin mutaraddidan, itakapokuwa mtu amekaa katika mji ambao ana wasiwasi, hana hakika kabisa wa kuondoka pale, wa kuishi siku ngapi, hasara akapunguza ibada zake za sala ila 20 yawman, na watena akiwa anatembea mitaani asionekanike kwamba ni mgeni, asionekanike kwamba huyu ni kibonda. Mbona wenzetu wamevaa kofia, anazo lihya yake, wanazo kabisa na kanzu anayo, mbona masuala huu ushaingia bado mbona unatembea tu? Hapana, asionekanike kwamba ni kibonda, pengine tayari aswali. Kasara ila 20 yawman, atapunguza huyo kwa muda siku 40. Wa idha azama ala iqamati arba'in, na atakapoazimia kusimama kukaa kuishi pale kwa muda wa siku 4, atakapokusudia hivyo, huyu hukumu yake iko tofauti na huyu mtu ambaye mutaraddid, huyu 20 yawman, huyu 40. Huu mmoja siku 4, siku 4 ambao amekusudia kabisa kukaa pale, na mwingine hana uhakika kabisa kukaa pale kwa muda siku 20, ataendelea kupunguza. Tofauti na huyu amekusudia, innama al-a'malu. Ndio maana Mtume akasema hakika matendo anayofanya mtu binniyat, inategemea na yale makusudio yake ya kweli. Mtu wameenda nchini pamoja, nchi moja kabisa, lakini kila mmoja na makusudio yake. Kwa hiyo sheria kila mmoja imempelekea hukumu yake, hata kama wote wawili ni wasafiri, lakini makusudio kwa hakika ya wake kila mmoja na hukumu yake kabisa. Wa idha azama ala iqamati arba'in, na atakapoazimia kuishi kukaa pale kwa muda wa siku 4, atamma baadaha, atatimiza atakamilisha swala yake baada ya siku hiyo ya 4. Walahu aljamu, na itamstaikia yeye msafiri kukusanya swala takdiman, akipenda mwenyewe atatanguliza swala la asiri, ataileta katika wakati wa dhuhuri pale, aiswali na dhuhuri pamoja, adhuhuri ya swali rakaa mbili, na kisha anatoa salamu, akimu halafu anakuja kuswali alasiri rakaa mbili, anatoa salamu, mambo yakwisha. Wakati na kama kupenda hivyo, basi atachelewesha kabisa swala la dhuhuri, anaileta kabisa katika wakati wa asiri, anaswali pamoja na asiri. Yaani kwa tangazo hapo la tauhidi adhana wa iqamataini, na iqama mbili kwa kila swala aitolea iqama yake. Nadhani kwa leo hatutakuwa na muda mrefu kabisa wa kuendeleza darasa hii, sababu kuna kadhia ambayo ya darasa iliyopita itakiwa hapa insha Allah kufanywa kwa vitendo, lakini katika dalili ambazo zimeonyesha swala hii ya safari, tuchukue kidogo hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume kasema, furidhati salatu, swala zamani huko kwa hakika iliwekewa utaratibu wake ikafaradhishwa rakaataini rakaataini, ilikuwa inaswaliwa rakaa mbili mbili.
Baadaye ikaja ikazidishwa kabisa swala hiyo fil hadari, wakati mtu yupo mtaani kabisa, ikaongezewa rakaa mbili. Wa ukirrat, lakini ikaachwa kabisa, ikadumizwa swala, ikabakishwa ile ile ya rakaa mbili fi safari, wakati mtu atakapokuwa na safari, basi anatakiwa adhuhuri kuswali rakaa mbili. Wakati mwingine unaona watu wanapata tabu kabisa kabisa, wanasafiri kwenda Pemba, mtu kila baada ya kuingia ibada ya sala yeye anaenda kuswali, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa kabisa kabisa kwa viumbe wake. Wakati mwingine mtu analewa kabisa mle anapigia na mguu, hatimaye watu wakati unapita muda kuswali, wengine aswali kabisa, wakati kabisa kabisa jambo linakuwa jepesi, au wakati mwingine kubali kabisa na huko masafa ya mbali, pengine amekwenda masafa ya mbali, halafu amekumbana na maji makali na jambo kila akikuta juu haiji. Hakuna Mwenyezi Mungu ametoa kabisa kabisa ruhusa, lakini kutokana na kutokufuatilia inakuwa mtu mambo kwa hakika anamtanza, inakuwa ni magumu kwake mpaka kutukia baadhi ya mambo, wakati mwingine haswali kabisa. Basi fahadha yashuru, jambo hili kwa hakika hadithi inajulisha kwamba bi anna salata safari, hakika swala safari baqiyatun ala al-asli, imebaki katika ile asli yake ya mwanzo. Wa lihadithi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuhusu jambo hili la ibada ya swala ya safari kuhusiana na tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, yeye kasema sadaqatun, hii swala hii ambayo inaswaliwa rakaa mbili swala safari, swala ya dhuhuri, hii ni sadaqa tasaddaqa biha Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu ameitoa sadaka kwa ajili yenu nyinyi viumbe wake, msipate mashaka. Na kweli asafaru qit'atun min al'adhabi, kwa sababu safari ni kipande kimoja katika kipande cha adhabu, maanake mateso ndani ya safari mnakuwa na mateso kabisa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuridu bikum al-yusra, anachokihitaji kwenu nyinyi kwa hakika anataka wepesi, wala yuridu bikum al-usra, na wala hataki kabisa kwenu mambo magumu, mambo mazito, kwamba yeye ameleta amri halafu wamtekeleze bila anataka wakati wote. Hapana, kuna baadhi ya wakati yukhaffifu ankum wa alima anna fikum dha'fa, anapunguzia kabisa, anajua kwamba kwenu nyinyi kuna udhaifu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta ruhusa hiyo. Sadaqatun tasaddaqa biha Allahu alaykum, hiyo ni sadaqa ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa kwenu. Faqbalu, basi hebu Waislamu, wakati mnapokuwa mwasafiri, msijilazimishe kutimiza ibada ya sala, punguzeni katika sadaka ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Faqbalu sadaqatahu, basi angalau hata kwenye nafasi kama hizi jamaa ikubalini sadaka yake. Wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, na kama mtamfuata mtume wenu, yeye alikuwa rehema za Allah zimwendee na amani pia, yuqassiru fi jamii asfarihi ala al-asli, yaktasiru, anatosheka kabisa kabisa, fi jamii asfarihi, katika safari zake zote, ala al-asli, juu ya kupunguza ibada ya sala, alikuwa anatosheka na hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nisa nambari 101, anasema fa idha darabtum fil ardi, mtakapokuwa wasafiri, falaisa alaykum junahun, hakuna tatizo kwenu nyinyi an taksuru min as-salati, kupunguza ibada ya sala, ingawa haya imekuja mbele, in khiftum, kama mtaogopa, an yaftinakum alladhina kafaru, kuja kuwapa mtihani wale ambao kuja kuwakamatia silaha wakafiri. Lakini kwa hakika kila safari ambayo inajulikana kwamba hii ni safari kwa mujibu wa urfu ya watu, maelezo, uelewa wa watu pale mtaani, akenda masafa fulani huwa anajulikana kwamba ni safari, basi ni wajibu kwake yeye kuweza kupunguza ibada nzima ya sala.
Leo insha Allah tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kuhusiana na ibada hii insha Allah tutakuja kuendelea darasa ijayo. Wala tufikeni hapo, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.